Kwenye eneo tu la miundombinu ya barabara. Sasa sisi wilaya ya Momba mwaka jana kwenye bajeti iliyopita jumla ya kilomita 54 zenye thamani ya shilingi bilioni 2 zilitengenezwa, chanzo cha fedha kikiwa ni hela za tozo. Lakini tulikuwa ukataji wa mlima mkubwa kabisa ili kuwezesha magari yote angalau yaweze kupita au yapite, shilingi bilioni 1. Chanzo cha fedha, fedha za tozo. Sasa ukijumlisha unakuta ni shilingi bilioni 3 katika zile bilioni 6.5 ambazo wilaya nzima ya Momba mwaka jana Mheshimiwa Rais alizielekeza zije ziingie zifanye kazi ya ujenzi wa barabara za vijijini kupitia TARURA. Kupitia kwa mojawapo ya vyanzo vya fedha hizo ilikuwa ni tozo inayofikia shilingi bilioni 3. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani sisi wananchi wa wilaya ya Momba pamoja na propaganda nyingi ambayo inasemwa linapokuja swala la tozo, lakini sisi ni wanufaika wakubwa wa tozo kupitia ujenzi wa miundombinu kama barabara. Katika wakati Rais Samia anaingia madarakani, bajeti ya TARURA kwenye wilaya yetu ya Momba jumla ilikuwa ni bilioni 1.5. Lakini mwaka wa fedha uliofuata baada ya yeye kuingia madarakani, bajeti ya TARURA kwetu sisi wilaya ya Momba ilipanda kutoka bilioni 1.5 hadi bilioni 6.5, ambapo bilioni 3.9 zilitekeleza miradi mbalimbali ya barabara kwenye mwaka wa fedha uliopita, sio huu, katika halmashauri ya mji wa Tunduma hapa tulipo. Halafu bilioni 2.6 katika halmashauri ya wilaya ya Momba, na kufanya jumla sasa ya bilioni 6.5 budget kutoka bilioni 1.5. Kwa hiyo tukaona namna ambavyo Rais Samia amedhamiria kuboresha miundombinu ya barabara kuhudumia wananchi. Lakini kwenye mwaka wa fedha huu ambao tumeuanza, serikali ya awamu ya sita kupitia TARURA wilayani Momba itakwenda kutekeleza miradi ya barabara yenye thamani ya shilingi bilioni 8.8 ambayo ni kama bilioni 4.4 hapa Tunduma, bilioni 4.4 kule Momba jumla yake. Hata unaweza ukaona bado bajeti ya TARURA itapanda au imepanda kutoka bilioni 6.5 hadi kwenda bilioni 8.8. Lakini pia tumejaribu kupita hata kwenye barabara zinazoanza kujengwa sasa hivi au miradi ya barabara inayoanza kujengwa sasa hivi ambayo jumla yake itakapokamilika itafikia bilioni 8.8 katika wilaya nzima ya Momba. Kazi wilayani Momba katika halmashauri ya mji wa Tunduma inaendelea. Mojawapo ni kama hizi barabara mnazoziona za mitaani kabisa ambazo zilikuwa ni mavumbi, zimejengwa hadi mifereji imejengwa, na tuna barabara zingine zitaendelea kujengwa mwaka huu kwa bajeti ya sasa, pamoja na madaraja na makaravati, ili wananchi waweze kunufaika na huduma hizi za usafiri. Lakini pia mnafahamu Mheshimiwa Rais amejenga sana wilayani Momba vituo vya afya. Unafikaje kirahisi kwenye kituo cha afya? Mama mjamzito anakwenda kujifungua, barabara inapaswa ipitike. Ndilo jambo ambalo linafanya. Na ndio maana mara zote mimi mkuu wa wilaya ya Momba na wenzangu katika halmashauri zangu zote mbili pamoja na mamlaka za serikali zinazofanya kazi katika wilaya ya Momba, nikianza na TARURA wenyewe, RUWASA, TANESCO, TANROADS, sisi tunasema kama kuna mahali kwingine hawaoni kazi inayofanywa na serikali hii, sisi wilayani Momba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametuletea fedha nyingi za kutengeneza miradi na muda wote tuko bize kusimamia hii miradi, na kwa kweli tunaiona kazi anayoifanya, hatumwangushi.
Na wananchi wa Momba wanasema wao wana furaha na kazi zinazofanyika kwa sababu zinaonekana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.